Mapokezi ya taarifa hii kwa Chief Godlove ni kitu ambacho kilikuwa kigumu sana. Chief Godlove amesikitika sana baada ya kusikia taarifa hii, na ni mtu ambaye amefunguka sana kupitia peji yake ya Instagram akisema ya kwamba nilikuwa bado siamini kama binadamu wanageuka wanyama kiasi hiki. Habari za binadamu ambao wanageuka wanyama, kupoteza uhai wa mtoto asiye na hatia wala ugomvi na mtu yoyote. Jambo hili lisikie kwa watu wengine, omba usikutane nalo. Tangu jana nimekaa napokea taarifa mbalimbali mitandaoni, nikijaribu kutafuta hata kumpigia mama yako, lakini simpati. Nikijaribu kutuma ujumbe hausomwi. Niko njiani kukuona mwanangu, ulinipenda sana na nilikupenda pia, tulipendana sana, ukaamua mimi niwe baba yako wa hiari. Ni mwaka sasa sijakuona. Wengi husema hii ni mpango wa Mungu, lakini binafsi limeniumiza, limeniuma na sitoweza kulibeba. Kwa yote aliyohusika kutokuja kuishi kwa amani kwenye hii dunia na akhera, najua wewe ni malaika, huna hata chembe ya ugomvi wala hasira. Umekuwa ukitabasamu na kucheka muda wote. Kama itakuwa ni mpango wa Mungu nisamehe, lakini nafsi yangu inanambia kwamba Mungu hajamwamuru binadamu kutoa uhai wa binadamu mwenzake. Kwa yeyote aliyehusika juu ya hili, tunaiachia sheria ichukue mkondo wake, na hata wakishindwa kupatikana, miungu, Mungu na baba zetu hawawezi kuacha salama huko waliko. Mungu ailaze mahali pema roho yako mwanangu. Babako nimeamua kuacha kila kitu, nikufuate popote, nikuage mara ya mwisho na kuahidi ya kama nitakuwa hai, basi wale ambao wamehusika, ikishindikana mchana, hata kwa maombi ya siku watapatwa na chochote huko waliko. RIP Grayson, nakupenda, nitakufata popote utakapo kuwepo.